Yona mlango wa 3 mstari wa kwanza hata wa 10. Yona mlango wa 3 tutasoma mstari wa kwanza hata ule wa 10. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji. Mstari wa 8, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wamlilie Mungu kwa nguvu. Naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Mstari wa 9, ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Tafadhali tukae. Wapendwa washarika, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninawasalimu watu wa Kwembe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo amenipa kuwepo mtaa wa Kwembe kwa ajili ya kuitangaza Injili ya Kristo. Nashukuru mama na timu yako yote, wazee, kwa ukaribisho huu. Hakika nimejisikia furaha katika kila ambacho mlikuwa mnafanya. Nimeuona wema wa Mungu uko pamoja nasi kwa sababu Kristo yuko ndani yetu. Haleluya. Basi maneno ambayo tumepewa siku ya leo, kama ambavyo tumesoma katika kitabu hichi cha Yona nabii, mlango ule wa 3 mstari wa kwanza hata wa 10, tumepewa kichwa kinachosema Mungu hupendezwa na wenye moyo wa toba. Mungu hupendezwa na mwenye moyo wa toba. Na habari tuliyoisoma imetupeleka kabisa katika kichwa chetu ambacho tumepewa. Na nadhani kila mtu ana namna ambavyo ana ufahamu wake kwa habari ya toba, sababu tunaambiwa Mungu hupendezwa na mwenye moyo wa toba. Kwa kila mtu atatamani kujua huo moyo wa toba ambao Mungu hupendezwa nao ni upi, ili na mimi basi kama sina niwe nao. Haleluya. Kwa hiyo najua maswali ya msingi tunaweza kujiuliza katika somo hili, kwanza kwamba toba ni nini, na mtu mwenye toba, mwenye moyo wa toba ni yupi? Katika tafsiri ambayo nimeweza kuitazama, kapata neno la toba kwamba limetafsiriwa Kwa maana ya badiliko ama kubadilika. Neno toba ni badiliko ama kubadilika. Vile vile badiliko hili la fikra, badiliko hili la kwenye toba ni badiliko la fikra ambalo kutoka kwenye mtazamo fulani kwenda kwenye mtazamo ulio bora zaidi. Toba ni badiliko, ama unaposema unatubu unabadilika, ni kubadilika kutoka kwenye mfumo fulani ama mtazamo fulani na kwenda kwenye mtazamo ulio bora zaidi. Mara nyingi toba ni matokeo ya fundisho ama maelekezo. Na maelekezo haya ama fundisho hili ni fundisho la neno la Mungu na maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wa kanisa. Toba ni kukubali maelekezo yao na kubadilika, ama kufundisha, kukubali kufundishika pale ambapo tunapewa kusikia neno la Mungu. Toba si katika maneno tu na majuto anayokuwa nayo mtu baada ya kufanya makosa, bali ni katika maamuzi, yaani mtazamo. Unajua mara nyingi wewe ukikosea ama ukimkosea mtu, ukisema tu samahani, lakini namna yako ambapo unafanya haionyeshi kwamba kuna maana ya kile kitu ambacho umekisema. Naweza nikasema kwa lugha hii, unaweza ukasema nimemsamehe lakini sitasahau. Ama unaweza ukasema umemsamehe mtu lakini bado uko pale pale, yani ile ile tabia, ile ile namna ambayo ulikuwa unaenenda nayo, umebaki pale pale. Kwa hiyo hiyo sio tafsiri sahihi ya neno toba. Sio kusema nisamehe na kuishia hapo. Kubadilika, kuacha na kuenenda katika mtazamo mwingine ulio bora zaidi. Ndio maana nikasema toba si katika maneno na majuto anayokuwa nayo mtu, kwamba aishi hapa, nimetubu, nimesema nisamehe mke wangu, nimekosa, lakini kesho nafanya kile kile kwa sababu nitaweza kurudi na kusema nisamehe. Kesho kutwa ni kwa sababu toba ipo, nitarudi tena na kusema nisamehe. Si toba ipo? Kwa hiyo kazi yake ni nini? Si kila wakati kusema nisamehe, lakini badiliko, kuacha na kuenenda katika mafundisho na namna iliyo bora zaidi. Mtu mwenye toba ni yupi? Kwa sababu tumesema toba ni badiliko. Sasa huyu mtu ambaye tunaweza kusema sasa ni mtu mwenye toba, tunaweza kumuelezeaje? Mtu mwenye moyo wa toba ni yule mtu aliye mwepesi kufundishika, kufuata yale maelekezo na mafundisho. Mungu anayejivunia naye sasa, maana kichwa tulichopewa leo kinasema Mungu anapendezwa naye. Ni mtu aliye mwepesi wa kusikia habari za Kristo na kuenenda katika namna iliyo bora. Haleluya, watu wa Mungu. Kichwa cha somo kinasema mtu mwenye moyo wa toba ndiye Mungu hupendezwa naye. Najaribu kusisitiza hapa maana tumekuwa na mitazamo mingi sana ya neno la toba. Na saa nyingine tumewaona hata watu wengine kwamba wao hawastahili kwa sababu sisi tumejiona ni watu wa kwenda mbele za Mungu kila wakati na kusema toba bila ufahamu wa kuijua maana ya toba. Ni rahisi kuwa unaweza kumjaji mwingine kwa namna ambavyo unafikiri kwamba wale ni watu wa toba, labda wanaenda mbele za Mungu na kusema kila wakati nisamehe, samahani, lakini kama hamna mabadiliko, ndio maana utaona kuna kubaki pale pale. Nimeomba samahani, lakini sioni matokeo ya kile kitu ambacho ninakifanya. Sioni matokeo ya toba yangu. Sioni zao la ile toba. Hivyo watu wa Mungu, ili toba izae matunda, ni lazima kufundishika. Ni lazima kuisikia kweli ya Kristo inasema nini, na wewe utembee kwenye nini. Haleluya. Habari tuliyoisoma, tumemwona mtumishi wa Mungu, mjumbe wa Mungu, Nabii Yona, ambaye yeye alipewa wito Ninawi. Lakini anapata nafasi nyingine sasa kwenye huo mlango wa tatu, kwa sababu nafasi ya kwanza aliipoteza. Alipewa kwenda kupeleka unabii kwamba Ninawi watubu kwa maovu yao, lakini yeye akakataa, akaelekea Tarshishi, na mwisho wake tunajua kwamba alimezwa na samaki tumboni kwa siku 3 na baadaye kutapikwa. Sasa baada ya kubadilika, kugeuka, maana tunaona huo mlango wote wa kwanza katika hiyo Yohana inaongelea mpaka ambapo alitapikwa na samaki baada ya kumezwa, kukataa ule wito. Sasa baada ya kutapikwa nchi kavu, anaamua sasa kupeleka ule ujumbe, maana hii habari tuliyosoma ni wito wa pili anapewa. Anaelekezwa tena arudi Ninawi akawaambie watu kwamba ndani ya siku 40 wataangamizwa wasipotubu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Ninawi kuanzia mtoto hadi mfalme wanapopokea ule ujumbe ambao umeletwa sasa na Yona, hawakupinga wala hawakujibizana na Yona, wakaamua kubadilika. Ndio tunaona ule mstari unasema kwamba wakasadiki. Mfalme kusikia ujumbe hakubisha chochote, kwamba Yona aliye nabii tu ameniletea mimi ujumbe kama mfalme. Alichoamua ni kubadilika yeye na watu wake wote, na haikuishia kwa watu, hata viumbe na wanyama wote waliingizwa kwenye mfungo. Maana tunaona hapa kitu chochote kisile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona moyo huu wa toba ambao walikuwa nao huyo mfalme, lakini tunaona moyo wa toba ambao walikuwa nao Yona. Yona moyo wake wa toba alibadilika, alibadilika akaacha kabisa kwamba sasa nimeamua kurudi, naenda kupeleka habari njema. Lakini tunaona watu wa Ninawi nao wanaacha yale maovu yao na kuamua kumgeukia Mungu. Haleluya. Jambo hili alikuwa jema sana kwa Yona, kwani alitarajia lazima unabii wake ungetimia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naomba nisimame kidogo kwamba tunaona Yona yeye alipewa habari ya kuwatangazia wale kwamba siku 40 wasipobadilika wataangamizwa wote lile taifa. Lakini yeye Yona anapeleka unabii. Yeye ni nabii. Nabii siku zote tunajua ni mtabiri ama ni mtu aliyetumwa kukifikisha kitu kwamba kitatokea. Sasa yeye amepeleka ujumbe kama ulivyo, akiwa na matarajio kwamba wale watu wa Ninawi watapata madhara kwa sababu amewaambia wataangamia. Lakini cha ajabu, lile taifa halikupingana na ule ujumbe, bali likafanya zaidi ya kile ambacho Yona alitarajia. Hapa namaanisha kwamba Yona alipeleka unabii, manake ni kitu kitatokea. Mimi ni nabii natabiri. Kwa mfano, nabii natabiri kitu fulani kitatokea. Sasa Mungu yeye anaujua moyo wa Mungu kwamba Mungu haangamizi, Mungu haharibu. Na ndio maana Mungu anawapa chance watu wa Ninawi kwamba watubu ndani ya siku 40. Sasa Yona kama nabii anapeleka ujumbe, anatamani yale matokeo yatokee kwamba wale watu waangamie. Yeye anapeleka ujumbe. Lakini Mungu wa rehema anafanya rehema zake kwa wale watu wa Ninawi. Manake kwa sababu ndani ya siku 40 zile tayari wale walikwisha kutubu na Mungu alitaka kufikia kwao. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Katika somo hili natamani tujifunze mambo mawili ya msingi. Nia ya Mungu na mapenzi ya Mungu siku zote si mwanadamu aangamie, bali aepushwe na uangamivu. Nia ya Mungu na mapenzi ya Mungu siku zote si mwanadamu aangamie, bali aepushwe na uangamivu. Somo ambalo tumelisoma, tunaona kabisa kama nia ya Mungu ilikuwa ni kuiangamiza Ninawi, asingewapa siku, asingewapa muda kwamba mpaka muda fulani msipotubu taangamia, kwa sababu si Mungu anayeangamiza. Anajua kiko kitu kinachoangamiza ambacho hicho ndicho anachowapa nafasi, kwa sababu hiki sio mimi ninayetaka kuangamiza, yuko adui anataka kuangamiza, lakini mimi mkitubu, mimi nitaingilia kati. Haleluya! Kwamba watu wa Ninawi wanapewa nafasi wao kama wao wafanye maamuzi. Ndugu zangu, sisi wa Kristo si kama marobot. Mungu ametupa na sisi sehemu ya kufanya. Haleluya. Sisi sio kwamba kuna kitu Mungu ameshakupa, kuna uwezo ameshakupa ndani yako wa kuzuia jambo. Ameshakupa huo uwezo ndani yako. Kwa hiyo wewe ukimpa hiyo nafasi, Mungu anatenda. Mungu anahitaji tu hiyo nafasi kwako. Mungu anahitaji tu maamuzi yako. Mungu anahitaji tu umwambie kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa na chochote. Mungu anahitaji tu watu wa Ninawi wasarende kwake, waseme Bwana, hatuwezi kwa akili zetu. Bwana, hatuwezi kwa nguvu zetu. Si sisi Bwana, bali ni wewe uko kutuwezesha. Na ndio maana anamtuma Yona. Japo Yona anamshangaa Mungu. Mungu umeniambia niwaambie wataangamia. Mungu, mimi ni nabii, ninapeleka habari ya kuambia watu wataangamia, alafu wewe unaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yona alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu, na tokea mwanzo kule alijua moyo wa Mungu, ndio maana akakataa kwenda Tarshishi, akaendea Tarshishi. Alijua moyo wa Mungu ni wa rehema, alijua moyo wa Mungu ni mwaminifu, alijua moyo wa Mungu hauna mageule. Na ndio maana tunaona aliwaambia watubu ndani ya siku 40. Hakugeuka. Alipoona kusadiki kwao, alipoona ukubali wao, Mungu akawapa uhuru wao. Tunaona kabisa hata tukisoma huko mstari wa 10, anasema Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameacha njia yao mbaya, Mungu akagairi neno lililo baya. Kwa hiyo yamkini wewe unapita kwenye mabaya, unapita kwenye magumu, unapita kwenye taabu, na wakati mwingine umesema hii ni ya Mungu. Hakunaga majaribu ya Mungu. Mungu yuko kwa ajili ya kukuvusha kwenye majaribu. Mungu yuko hapa anakusubiria umpe hiyo nafasi tu ya kumwambia ni wewe pekee unaweza. Mungu yuko hapo kusubiria kuona tu wewe ukigeuka na kumgeukia yeye na kumuona kwamba yeye anafaa, yeye ni wa thamani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, pitapo popote, tazame Mungu katika uzuri na utakatifu wake. Yuko kwa ajili yako, yuko kwa ajili ya watoto wako, yuko kwa ajili ya kila kinachokuhusu. Mungu haokoi nusu nusu. Hawezi akasema watu fulani wana thamani zaidi kuliko watu fulani. Kila aliye wa kwake, kila aliye mtu ni wa kwake. Yeye anasubiria tu wa utayari wako, anasubiria tu huo mwaliko wako wa kumkubali yeye na kumwamini yeye, kama ambavyo Ninawi walifanya. Ndivyo ambavyo na sisi leo watu wa Kwembe tumepewa nafasi hiyo ya kuona uthamani wa Mungu, ya kuona uaminifu wake, ya kuona wema wake na fadhili zake. Hakika hautapungukiwa katika maisha yako, maana kila wakati utajiona unatoshelezwa. Hakuna wakati utaona kwamba mbona kuna namna mambo yangu hayaendi, kwa sababu unaye sehemu ya kusema habari zako. Unapo mahali pa kueleza yaliyo ya kwako. Unaye Baba ambaye ana uwezo, yeye anakusubiri wewe peke yako, anasubiri maamuzi yako, anasubiri hatua yako moja tu. Hatua moja ya Yona ilibadilisha taifa kubwa sana la Ninawi. Badiliko moja la Yona Tunaambiwa ndani ya siku moja alipiga mbiu, na siku moja hiyo tunaona kabisa watu hawa walikusanyana, haya na tufunge, haya na tuombe, haya na tujivike magunia, kwa sababu tunajua kwa nyakati hizo walikuwa wanatumia namna hiyo ya magunia, walikuwa wanatumia taratibu hizo kwamba namna yao ya kwenda mbele za Mungu na kujihudhurisha ni namna ya kuonyesha kwamba wao wananyenyekea, ni kuvaa magunia, kujivalisha namna fulani hivi ya kujionyesha kama wamejuta. Lakini sisi tuna nafasi ya kwenda tu mbele za Mungu na kumwambia, peke yako unatosha, wewe tunakuamini, wewe ni mtoshelevu wetu na wewe ni kila kitu katika maisha yetu. Lakini ndugu zangu, hebu tutazame kidogo kwenye kitabu kile cha Maombolezo 3, Maombolezo 3:33. Maombolezo 3:33, mstari ule unasema kwamba moyo wake haupendi kuona tunaangamia. Si mapenzi ya Mungu kuona kwamba unakosa haki. Si mapenzi ya Mungu kuona kwamba wewe hauna utoshelevu. Tamani uangazie huo mstari kwamba uone kwamba mapenzi ya Mungu ni nini. Kama kuna mtu amepata, naomba asome Maombolezo 3:33.
Maombolezo 3:33, nasoma kwa jina la Yesu. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha, kuwaseta chini kwa miguu wafungwa wote wa duniani, kuipotosha hukumu ya mtu mbele zake aliye juu, na kumnyima mtu haki yake. Haya Bwana hayaridhii kabisa.
Amen. Neno la Mungu linasema moyo wake haupendi kumtesa mwanadamu. Kwa hiyo teso lolote unalopitia sio moyo wa Mungu. Inabidi utafakari kwa upya kwamba hilo teso yamkini namsingizia Mungu. Mara nyingi watu wamepita kwenye mateso na matatizo na taabu mbalimbali, wanajikuta wanampa Mungu lawama zisizokuwa na msingi. Na ni kupoteza muda, kwa sababu unakosa muda wa kufocus kwenye nini nifanye, unabaki kupambana na kitu ambacho hakina mashiko. Kwa hiyo moyo wa Mungu kila wakati unapita kwenye hali yoyote, kwenye namna yoyote, hebu uangalie moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu si wa kuangamiza. Moyo wa Mungu ni wa kuokoa. Kwa sababu kazi Yesu aliyokuja kuifanya si kuangamiza. Yesu kazi pekee aliyokuja kufanya ni ili kila amwaminie aokolewe, awe na uzima tele. Tuangazie tena kwenye Timotheo wa pili. Timotheo mlango wa kwanza mstari wa Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 3 na wa 4. Neno la Mungu, naomba nitangulie kusoma. Neno la Mungu linasema, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hakutaka watu wote. Tafadhali nirudie tena. Hili ni zuri nalo la kubaliwa mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwamba zuri na jema na linalokubalika kwa Mungu ni watu wote waokolewe. Hili ni jambo ambalo linampendeza yeye, ni zuri kwake kwamba watu wote waokolewe. Hataki kuona mtu anateseka, hataki kuona mtu anasema huu ni ugonjwa wangu, haya ni matatizo yangu, hichi ni kichwa changu, huu ni mguu wangu. Yaani kuna namna hadi umejibatiza kisa umeumwa kichwa muda mrefu, hili ni tatizo langu. Si mpango wa Mungu kwamba ubaki kwenye hilo. Mpango wa Mungu ni utoke hapo. Mpango wa Mungu ni uokolewe. Mpango wa Mungu ni uvushwe kwenye hilo. Mpango wa Mungu ni wewe uwe salama. Si mpango wa Mungu upotee. Maana tukisoma hata ile Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo kwa kupenda kwake Mungu Anafanya mengi kwetu kwa kupenda kwake tu, si kwa kumshawishi. Hatuna lugha nzuri ya kumshawishi Mungu kufanya anayoyafanya kwetu. Hatuna namna bora ya kumshawishi Mungu tuwe katika afya tulizonazo. Hatuna namna iliyo bora ya sisi kumshawishi Mungu. Yeye kwa kupenda kwake, kwa moyo wake ulio wa dhati kabisa. Hatuna mchango ambao tunaweza tukamchangia Mungu ili useme kwamba mimi niwe bora zaidi. Hakuna malipo ambayo tunaweza kulipa hicho ambacho Mungu amekifanya kwetu. Sababu utajikuta kuna watu sasa wengine watakuwa wanapata, wengine watakuwa wanakosa. Watu wenye uwezo wao watakuwa wanapata kama ikitokea tuna kipimo fulani cha kulipa. Alafu watu wa maskini watakuwa kwenye maisha fulani ya mateso kwa sababu hawana cha kulipa. Lakini hatuna cha kumpa Mungu. Ila Mungu anacho ambacho amekitoa kwa ajili yetu. Na wito wake sisi tukipokee hicho tu. Yeye hataki kitu kingine. Tukipokee hicho tu ambacho amekileta kwetu. Tupokee ule upendo wake, tupokee huo uaminifu wake, tupokee tumwamini tu na kukubali kazi yake aliyoifanya. Kwa kusadiki kwao tu Ninawi, historia ilibadilika. Kuamini kwao tu kwamba yuko Mungu anayefanya zaidi ya kiongozi tuliye naye, zaidi ya kila tulionao ambao tunaona ni bora. Yuko ambaye anafanya, yuko ambaye ana nafasi katika maisha yetu, yuko ambaye anawaza kwa ajili yetu, ambaye yeye mwenyewe ameamua hata kutupa utayari, kutuambia tuwe tayari tu kukipokea kile ambacho yeye amekileta kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Upendo wa Mungu ni wa ajabu sana kwenye maisha yetu. Tunaona hapa kwenye hii point ambayo tumesema nia ya Mungu si kuangamiza. Tunauona upendo wa Mungu ulivyo wa ajabu sana kwa watu wa Ninawi. Si kwao tu, kwetu leo upendo wa Mungu ni wa ajabu, ndugu zangu, kwa sababu tunauona kwenye hali ya urahisi fulani. Hem, niambie kwamba anakupa vitu vikubwa kwa wewe kutokutoa chochote. Ninamaanisha kwamba sisi hatujalipia yeye kutuokoa, ila yeye amelipa yeye kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niseme pointi ya pili ambayo nilitamani tujifunze katika somo hili, kwamba mwanadamu haangamii kwa sababu tu ametenda dhambi au uovu, bali anaangamia endapo tu hakumpa Mungu nafasi ya kumsaidia. Kinachomwangamiza mwanadamu si kwa sababu umekosea, ila kutompa na Mungu nafasi ya kukutoa hapo ulipokosea ndicho kinachokuangamiza. Ni kweli umedondoka, umepotea, lakini mpe Mungu nafasi ya kukutoa hapo. Mwambie Mungu, wewe unaweza. Ninawi walifanya maovu na kweli walistahili kuangamia. Lakini je, ni kwa nini Mungu aliwapa siku kama alikuwa anataka kuangamiza? Ni kwa nini Mungu anawapa tena wao kupokea? Yaani ni wao tena kuitikia kwamba tufanye kitu fulani ili tupone. Kama angetaka kuangamiza angeangamiza tu. Tunasema Mungu yeye akiamua ameamua. Kwa hiyo angetaka kuvuruga Ninawi angevuruga. Angetaka kuvuruga maisha yako angevuruga tu. Angetaka kuharibu ndoa yako angeharibu tu. Chochote ulicho nacho Mungu angetaka kukiharibu angetaka kukiharibu angekiharibu. Lakini sio mpango wake. Tusome Isaya 53. Naongea habari za namna Yesu ambavyo alikubali kubeba yote, kudharauliwa. Naomba tusome Isaya 53. Isaya 53 mstari wa kuanzia 3. Anasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko.
Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Naomba niishie hapo, ila unaweza kusoma huu mlango, sio mkubwa, mstari 12 tu, kwamba tunaona kama Mungu kweli alikuwa na lengo la kutuharibu, asingemleta Yesu akapata adhabu zote hizi. Yeye alifanyika maskini, wewe uwe tajiri. Aliyabeba maovu, wewe usiwe na maovu. Kwa sababu tunajua kuanzia mwanzo kule kwa Adamu tayari kulikuwa kuna uharibifu, lakini alitumwa yeye abebe zote. Tulistahili tufe kwa mshahara wa dhambi zetu, lakini yeye alimtuma Yesu abebe zote, abebe dhambi, abebe taabu na shida na kila uharibifu wetu, ili sisi tuwe salama. Ndio tunamuona moyo wa Mungu ulivyo. Huu ndio moyo wa Mungu anayetupenda. Kwa hiyo kama kuna namna ambavyo wewe unajiona si wa thamani, anza kubadilisha mtazamo wako na fikra zako. Uone uthamani wako kwa namna ambavyo Mungu anakupenda, anakuthamini, hataki uangamie. Ikiwa kuna namna hata watu wamekutamkia maneno na wamekutaja kwenye namna mbaya, ondoa hiyo fikra ya ubaya, weka uzuri, kwa sababu yuko mwanaume ambaye yeye kila wakati anauona uzuri wako, anaiona thamani yako. Ikiwa kuna namna umekatishwa tamaa, Bwana, hivi vitu sio vya kwako, sio level zako, mwambie kwamba yuko mwanaume wa wanaume ambaye yeye kila wakati anawaza uwe salama, anawaza katikati ya ghadhabu upate amani. Haijalishi umetabiriwa na manabii wangapi, 20, 30, 40, kwamba wewe utashindwa, level zako ni dhaifu. Yuko mwanaume wa wanaume ambaye alilipa gharama ya kila kitu kwenye maisha yako, ambaye hata mtu yeyote hawezi kulipa hata unywele wako, hata kuhesabu nywele zako, hakuna anayeweza kufanya. Lakini yuko Baba, yuko Mungu Aba, yeye asiyeshindwa, yeye anayekufikiri kwenye mawazo yake kila wakati, mwanangu aokolewe, mwanangu awe salama. Ndio tunauona moyo huu wa toba ambao Yona alikuwa nao, ulileta matokeo haya. Ndio ambao tunauona moyo huu tukiwa nao sisi, kila wakati tutaona badiliko kwenye maisha yetu. Kila tunapokatishwa tamaa tutaona kushinda. Kila tunaporudi nyuma tutaona kusonga mbele. Hata katika shughuli za kanisa, ukiwa na moyo huu wa toba, ni moyo wa kubadilika. Hauzifanyi kwa namna ya kwamba kuna shuruti ama kuna watu fulani. Wengine wanasemaga kuna wale vimbelembele. Hakuna vimbelembele. Ukiufahamu moyo wa Mungu, utatenda vyote kama kufanya kwa Kristo. Unafanya kwa baba yako. Haufanyi ili sijui fulani anione ama kitu fulani. Unafanya kwa sababu yuko baba yako anayekupenda na kuwazia mema, amekuweka hapo kwa makusudi kamili. Ndugu zangu, kama tungesema Ninawi tayari walikwisha hukumiwa, kama Mungu angekuwa tu anahukumu hivyo, tungesema kwamba wao wamehukumiwa, ni wenye dhambi na habari yao imeishia hapo. Lakini kwa sababu lengo la Mungu si kuhukumu, tukisoma ile Yohana 3:14 hata 18, lakini ule mstari wa 18 niseme, unasema kwamba ili kila amwaminie aokolewe, asihukumiwe. Anayemwamini Kristo hahukumiwi. Unayemwamini Kristo una hukumu. Hukumu iitwapo wanahukumiwa ambao hawamwamini Kristo. Kwa hiyo wewe uliyependwa na Kristo na kumkubali Kristo na kumwamini kwenye maisha yako na kuona uzuri wote huu tunaoongea wa Mungu, hauna hukumu. Haleluya. Ngumu kidogo eh? Hatuna hukumu. Naomba tusome Yohana. Naomba tusome Yohana, tunakaribia mwisho kabisa. Tusome Yohana 3:14 hata 15, 18. Tatangulia kusoma neno la Mungu linasema, Yohana 3:14-18. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ni neno la Mungu jamani, sio maneno yangu. Limesema Mungu hakumtuma mwanadamu auhukumu ulimwengu, ila auokoe. Kwa hiyo kila wakati jue kwamba kazi ya Mungu ni kuokoa, si kuhukumu. Lakini tusome tena Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 18 hata 21. Kama kuna ambaye amepata anaweza kusoma Wakorinto wa pili 5, Wakorinto wa pili 5:18 hata 21. Naomba nitangulie kusoma neno la Mungu kutoka Wakorinto wa pili 5:18 hata 21. Mstari neno la Mungu linasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu, ametupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanatuonyesha wazi kabisa kwamba moyo huu ambao Mungu anapendezwa nao wa toba ni moyo ambao unamkubali Kristo, ni moyo ambao uko tayari kubadilika, ni moyo ambao uko tayari kuona kwamba hauna hukumu, kwa sababu Yesu hakuja kuhukumu. Kila wakati katika maisha yetu tuendelee kuona uaminifu wa Mungu, tuendelee kuona uzuri wa Mungu, na tuendelee kuona ile thamani ambayo Yesu ametupa katikati ya maisha yetu. Tafadhali tusimame, tamwabudu Mungu na kwenda kuomba. Tuombe Mungu basi atupe na sisi huu moyo, ili ile faida ama yale matunda ambayo watu wameyapata na sisi tuyapate, ili ule ufahamu na mabadiliko ya fikra ambayo wenzetu wameyapata na sisi tuyaone kwenye maisha yetu. Tusiwe ni Wakristo wa kuingia kila wakati, lakini tuwe ni Wakristo ambao tunaona matokeo ya neno kila tunaposikia. Tunaona badiliko kwenye maisha yetu. Unaona, unajiona wa tofauti au jioni wa kawaida. Unauona uzuri wa Mungu tu kwenye maisha yako kila wakati. Tusiwe ni Wakristo wenye hofu, wenye mashaka. Kila wakati wewe unaona kushindwa tu. Kila wakati wewe unaona huwezi. Kila wakati wewe unaona kwamba hauna thamani. Yamkini umefanywa, umewekwa kwenye mazingira ya kuonekana usiye na thamani. Lakini yuko mwanaume ambaye kila wakati, kila kukicha anaona thamani yako, anauona uzuri wako, anakutamani, wala hatamani uangamie, wala hatamani upotee. Kila wakati anatamani uwe bora, uwe wa thamani kazini kwako, kila eneo ambalo unakuwa, aone una mbegu njema ambayo inazaa matunda ya toba. Neema Si kuangamiza. Ndani yangu ninataka badiliko. Sitaki kusema mara zote nisamehe bila kufanya badiliko, bila kukubali kubadilika. Ndio Mungu, tunakuja mbele zako kwa kuwa wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako, tena watoto wapendwao. Umesema Bwana, tunapendwa kabisa, na kwa pendo la Kristo, wewe uliye hai, Bwana wa mabwana, ulitupa Yesu akafa kwa ajili yetu. Tunalo ondoleo la dhambi, tunao msamaha, hatuna hukumu. Kwako Bwana tuko salama, kwako Yesu tuko salama kabisa. Ndio Bwana tunalitukuza jina lako, ndio Bwana tunaliinua jina lako. Wewe uliye nguvu yetu, tunazitukuza kazi zako za milele ambazo umezifanya kwa ajili yetu. Tunautukuza uaminifu wako, tunautukuza wema wako, wewe ambaye ni mtoshelevu sana kwetu. Tunatukuza jina lako, wewe ambaye Bwana usinzii wala ulali kwa ajili yetu, wewe ambao Bwana moyo wako upendi tuhuzunishwe. Ndio Bwana tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunajua kabisa wewe ni mwaminifu kabisa. Vitu vyote vinatokea vilivyo vizuri na vilivyo vyema kwetu. E Bwana, kwenye madhaifu yoyote tulionayo tunapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kwenye namna zote tulizopo, viwango vyote tulivyowekewa na adui, tunavishusha kwa jina la Yesu. Kila ila za adui ambazo zimewekwa ndani yetu ili tusijione, tusione ile thamani yetu, tusione ule moyo mzuri ambao umeweka ndani yetu, tusione kule kukubaliwa, tusione kule kubadilika, tusione neno lako linavyosema nasi, tusione upendo wako, vinaondoshwa kwa jina la Yesu, vinaondoshwa kwa jina la Yesu, vinaondoshwa kwa jina la Yesu. Kila moyo mgumu ambao uko ndani yetu unaondoshwa kabisa. Kila namna yote ambayo inakataa badiliko inaondoshwa kabisa ndani yetu katika jina la Yesu. Tunapewa namna bora kabisa, tunapewa mtazamo bora kabisa, tunapewa kuiona nguvu ya msalaba ambayo imefanya kazi kubwa ya kutufanya tuwe wa thamani. Ndio Bwana peke yako wewe ni Mungu mwaminifu. Ndio Bwana, kanisa lako wanakuona wewe hata katika kazi wanazozifanya, wanauona msaada wako kabisa, wanaona nguvu zako zikiwawezesha, wanaona kutoshelezwa na wewe, wanaona e Bwana ukiwatendea katika jina la Yesu. Wanapokea msaada wako, wanapokea msaada wako katika jina la Yesu, wanaipokea neema yako iliyo kuu katika jina la Yesu. Ndio Bwana, nguvu zako ni halisi kabisa kutusaidia e Bwana. Maisha yetu sio ya kubahatisha, nia zetu sio za kubahatisha, kuishi kwetu sio kwa kubahatisha, kwa sababu tuna wewe Bwana, tuna wewe mtoshelevu wetu, tuna wewe unayejishughulisha na mambo yetu. Asante kwa kanisa lako e Bwana, kwa namna ambavyo unaendelea kulikuza na kulitunza. Asante hata kwa ratiba walizonazo mbele zao za ujenzi. Tunajua Bwana wewe unawasaidia, wewe unawapa nguvu za kufanya kazi na kujenga katika ubora kabisa. Tunaona uaminifu wako, tunaona utayari wao, tunaona wakiinuliwa, wakipewa nguvu za kufanya, wakipewa uwezo, wakipewa utayari wa kufanya kazi yako pasipo hofu kabisa, pasipo mashaka kabisa. Ndio Bwana, wanaona ukiwahudumia kila wakati, ukiwasaidia hata katika mahitaji walionayo. Bwana, hata katika mapungufu tulionayo, bado tunaona kwamba wewe unatupa nguvu za kuimarika. Ndio, asante Yesu, peke yako unaweza, peke yako unastahili Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu, tunalitukuza jina lako. Peke yako wewe ni mtoshelevu. Tunakutukuza ee Mungu, tunakutukuza kwa kazi za milele ambazo umezifanya kwa ajili yetu. Tunakutukuza Yesu, ndio Bwana, tunakutukuza. Asante Yesu kwa neema yako na kibali chako, katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.